Mtazamaji wa Mateno Lives TV, suala la afya ya akili ni eneo muhimu kabisa ambalo Watanzania kwa umoja wetu tunapaswa kuliangazia, lakini pia kuwapa ushirikiano wale ambao tayari wamekwisha chomoza, wanaangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia vijana wetu, kusaidia watoto na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine wameathirika na swala hili la afya ya akili. Hebu fuatana na Mateno Lives TV kukuletea taarifa hii juu ya afya ya akili kutoka kwake Rogati. Hiyo ni mradi mpya kabisa juu ya afya ya akili kutoka Tabora.
Kwa jina naitwa Robert Falme Robert, ni mratibu wa klabu za afya ya akili mkoa wa Tabora na ni mwanzilishi wa Akili Platform. Tunaelimisha swala zima la afya ya akili katika jamii. Tuko katika ulimwengu usio na usawa ambapo watoto, vijana na wazee wanaendelea kutaabika kwa kukosa maarifa ya afya ya akili. Vijana wamekuwa wakitumia madawa ya kulevya, wengine wakijiua, wengine wakitoa uhai wa wengine. Hivyo tuko katika ulimwengu usio na usawa kifikra, kiakili na kiimani.
Wasioona, watu wasiosikia wamekuwa wakitengwa na baadhi ya shughuli zikiwapita pembeni, kwa sababu hawana mtu wa kuweza kutembea nao kuhakikisha kwamba huyu anayesikia, anayeona vizuri, anachokipata basi nao wanaweza kukipata. Kwa hiyo tumejitokeza kuhakikisha nao tunatembea nao mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, kwamba nao wanapata kile tunachokipata sisi tulio wazima. Kwa hiyo nikualike katika mkoa wetu wa Tabora utambue kwamba afya ya akili inaendana sambamba na ulaji bora, lishe bora. Kama hauna akili, basi hautaweza kuwa na mlo sahihi. Kwa hiyo katika maadhimisho haya basi tunaendelea kuungana na watu wa lishe kitaifa, ambapo nao walituletea ujumbe ambao ni mzuri na tumeupokea vizuri, kwamba wakati tunakula, wakati tunatembea, tuweze kuzingatia lishe bora. Lishe bora imeunganisha vitu vingi, kuanzia pale unapoandaa chakula cha asubuhi, mchana na jioni, unapofanya mazoezi, unapofanya kazi katika utimilifu bila kujichosha. Kwa hiyo yote hayo ukija kuunganisha, afya yako inakuwa ni vizuri. Nikualike ewe mwanajamii, hakikisha kila mwisho wa wiki unapima mwili wako kuona afya yako imekaaje, ikiwa ni afya ya mwili. Lakini kila wiki hakikisha unamtembelea mwanasaikolojia, unajua afya yako ya akili imekaa vipi. Tukifanya hivyo mimi na wewe, naamini jamii itaweza kubadilika na kila mmoja ataweza kupata matunda ambayo yatakuwa yametokana na matumizi mazuri ya busara. Unaweza ukajiuliza tunapata wapi mawasiliano au sehemu ambapo huduma hizi zinapatikana. Kwa mkoa wa Tabora tunaweza kuungana na watu wa hospitali ya Kitete, tutamkuta Dr. Kimalo ambaye ndo mratibu kwa mkoa wa Tabora, lakini kwa maili 5 utamkuta Dr. Neema naye ataweza kutoa huduma hiyo. Lakini kwa Tabora nzima kila wilaya inayo mtu anayehusika na afya ya akili. Kwa hiyo mimi shughuli yangu ni kwamba nataka tuweze kuungana kwa pamoja na wadau wote tuweze kutimiza swala hili. Hakika Mungu ataweza kutuongoza. Kwa mawasiliano zaidi, ukiwa unahitaji kupata msaada zaidi au kuunganishwa na mwanasaikolojia, Unaweza ukapiga simu namba 0764246072. Inapatikana hadi WhatsApp, utaweza kupatiwa msaada kulingana na tatizo lako. Asante sana kwa kunisikiliza, nikukaribishe kuweza kuungana na Safari Elimisha juu ya afya ya akili.
Jitihada za haraka zinahitajika kutoka kwa wadau mbalimbali wa kiserikali na wa kidini ili kuweza kutoa elimu juu ya afya ya akili. Kwa hiyo kama unavyoangalia kitabu hiki cha afya ya akili vimeandaliwa na taasisi ya TAPEDS Wisdom for Youth ambao wamejitolea kuprinti vitabu bure na kuvigawa bure kwa kila mwanajamii. Tunaomba ewe mdau uliyeguswa kutambua kwamba kuna umuhimu wa afya ya akili kuanzia kwa mtoto, kijana mpaka mzee, tunaomba utusaidie uungane na sisi katika kufanya donation au kufanya mchango kwa jamii. Asanteni sana na karibu sana.